Wewe vipi kipointi wa magetoni hapa?
Nimekufuata wewe.
Umenifuata mimi? Wewe mjumbe? Mwenyekiti? Polisi?
Hapana.
Mahakama?
Hapana.
Au wewe hakimu? Sasa wewe nani? Shida yako kunifuata mimi?
Unajua kakaangu, japo ulinibeba siku ile mkuku ukanilazimisha na ukafanya mapenzi na mimi pasipo ridhaa yangu. Lakini kakaangu, nilikuelewa sana siku ile mpaka natoka hapa kwako nafika nyumbani sikuweza kupata usingizi. Na ndio maana leo nimekuja tena. Nahitaji tena penzi lako.
Wewe, mimi sirudiegi matapishi. Sina habari ya mapenzi. Sipendi kulialia kwenye mapenzi kwenye maisha yangu. Sipendi kuumizwa na mapenzi, ndio maana sitaki mwanamke. Na kuambia kwa mara nyingine, nilikukaba tu, sijakutongoza. Nilikutongoza mimi? Ulinitongoza? Acha shobo.
Kaka, naomba nisaidie hata japo leo tu. Ila safari nilikotoka mpaka kufika hapa kwako.
Au si? Sasa sikiliza. Leo iwe mwanzo na mwisho. Ile geto umeliona hili? Usije ukasogea kwenye ile geto. Na usije ukarudia kuingia kwenye ile geto. Mamangu, ukija kurudia na kushenyeta na kikisu. Leo nakusaidia. Zama ndichi. Acha kunichekea, zama ndani huko, unanichekea unanijua. Beba ndala zako.
We Sede. We Sede.
Ndiye jamaa.
Unajua toka natoka kule mpaka nafika hapa na kuona wewe mwenzangu ni wa kutabasamu na kucheka. Kutabasamu na kucheka. Alafu sasa simu yenyewe ni kiswaswadu. Hapo ndo panaponishangaza. Bora hata ungekuwa na simu kubwa, ningesema unacheka na mambo ya mtandaoni. Eh? Au unaenda kuwa chizi wewe? Haya, niambie kinachokufurahisha nini?
Mohamed.
Naam. Poa, niambie.
Safi, mbona mpaka saa hizi naona anapita dining room sioni chakula?
Nikaona nimalizie kwanza kuosha vyombo hapa maana nilikuwa nimepumzika. Kwa hiyo ngoja nimalizie hapa, nitafanya mazingira ya kupika chakula. Kwa hiyo sijali mke wangu.
Yaani mpaka saa hizi jamani, chakula bado.
Hamna, si unajua kazi zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka, nikawa nimepumzika. Kwa hapa nimeamka nikawa nimalizie kuosha vyombo, afu nikupikie.
Sijapenda kitu ulichokifanya. Yaani natoka kazini nahangaika nachoka. Yaani wewe unashinda tu nyumbani unashindwa kupika, unashindwa. Ni kazi za dakika ngapi hizo?
Nafahamu mtu, sasa kama hivyo.
Nilikwambia uende ukafanye kazi na wewe umeshindwa. Sasa hivi na kazi hizo ndogo zinakushinda, kupika unashindwa, kuosha vyombo au unakaa tu na chati chati hapo.
Sasa si kazi tu ambayo iliyobakia lakini. Ngoja nimalizie, nitaenda kupika.
Ah, Sawa, mimi naenda ndani kupumzika. Alafu ukimaliza kuosha vyombo ukishapika, naomba uniwekee maji ya kuoga.
Sawa, hakuna shida.
Ndugu yangu, si unajua yule mpenzi wangu mtandaoni mwanangu? Amenitumia message hapa, ameniambia kesho nimtumie pesa ili aweze kufika.
Yaani wewe ndugu yangu, wewe unakwenda kuumia. Yaani unakwenda kuumia sasa. Kwa namna gani? Sasa hivi pamekuwa na mambo mengi sana ya kimtandao, pamekuwa na wizi unaoendelea kimtandao. Huyo unachati naye huenda ni mwanaume, ila amekujaza kwenye mfumo na wewe umeingia kwenye mfumo, anataka kupiga hiyo hela, alafu sasa zeni azime simu au afanye lolote analoliweza. Na wewe sasa umeshaingia katika huo mfumo.
Ndugu yangu Matei, saizi tuna mwezi mmoja na wiki mbili. Namwamini sana, hawezi kunitapeli. Hicho kiasi kidogo cha 30,000 namtumia tu. Hata kinitapeli sawa.
Eh? 30,000 kiasi kidogo.
Ndio.
Yaani 30,000 ni kiasi kidogo.
Ndio.
Sikiliza ndugu yangu. Wewe si umempenda? Unajifanya wewe ni chizi mapenzi. Eh? Mtu humjui. Huna uhakika, angalau labda ungeona hata picha yake. Umeelewa eh? Kwenye Facebook, WhatsApp au labda Instagram, lakini wewe unadanganyika kwa hivyo vimeseji vyako na vinakuchekesha chekesha tu. Nakwambiaje? Wewe unakwenda kuumia. Hiyo hela unataka kutuma. Ukishaituma, akisha kula hiyo hela, mimi sasa ndio nitakuwa nacheka na kushika hizi mbavu. Alafu sasa sitahitaji ushauri wowote na sitahitaji wewe kuniomba mimi kitu chochote. Tumemaliza. Wewe endelea na wewe mtu wako, mtumie 30,000.
Hamna bwana.
Ah, mimi nipo zangu ndani.
Mimi namwamini anakuja kabisa.
Haya.
Wife. Amani kidogo. Poa. Sasa unajua leo niachie ndio itoshi.
Kwa nini haitoshi jamani wakati kila kitu kipo ndani?
No, hela ni ndogo kwa sababu kuna vitu vimeisha huko ndani hakuna.
Lakini ungeniambia mapema. Sasa hivi natoka ndo unaniambia inakuwaje?
Ndio maana nimekwambia ili ujue.
Basi sawa, nitakaporudi mchana kula nitakuja na mahitaji mengine ambayo yamekosekana. Utanijulisha kwa message vitu ambavyo hamna.
Basi sawa, kile zingatia uhai.
Na poa.
Poa, kazi njema.
Amen.
I love you.
Bye.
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 Baba mpenzi wangu.
Abe,
Na maswali kidogo ya kukuuliza.
niulize wala usijali.
Hivi unaweza ukaniambia ni nini kilichopelekea mpaka jana usifike nyumbani kwangu?
Sasa nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Eneo umeingia chocho, hauna chochote kitu hapo, toa Saula.
Sina kitu.
Ah bwana, samahani. Naomba nitumie hela. Namba. Samahani, uliniambia jina linatoka nani? Asmani Ndembo. Ah, sawa. Bwana, jina linatoka Asmani Ndembo.
Fresh.
Haya, asante. Poa. Haya.
Najiandaa kuja kwako. Ghafla ndani nilivyokuwa unavaa simu ikaita. Ilivyoita mama akawa ananiita, yani aliniambia kuwa kule kwao kuna shida. Ikabidi nitoke pale na simu nikaisahau ndani, nikaenda kwa mama.
Kuna uhakika?
Ndio, nina uhakika na hilo.
Unajua Kipapa, mpenzi wangu, mimi nakufahamu. Sawa. Nimefika nyumbani kwenu nikamkuta rafiki yako. Wakati nimemwelekeza yaliyojiri, akaniambia kwamba simu uliacha sababu haikuwa haina chaji. Wewe unaniambia simu ulisahau, ulikuwa unaenda kwa mama, kwamba kuna tatizo lilitokea. Na ulipofika kule umemkuta mdogo wako alikuwa na shida. Kuna ukweli ndani yake hapo? Mbona kama mnanizungusha kama mpira wa kona? Hapo isitoshe nahisi wewe na rafiki yako kuna kitu mnanificha. Kipapa mpenzi wangu, na imani umeanza kunichiti.
Na kuchiti?
Ndio, unashangaa nini?
Toka lini mimi nimeanza kuchiti? Na wala sikuwahi kuwa na mwanaume mwingine yoyote tofauti na wewe. Tena mpenzi wangu, afadhali hata hapa njiani nimekuona, unisaidie pesa niwapelekee ili wakanunue dawa. Maana mimi mwenyewe nilikuwa sina hata sumu ya kuwapa wakanunue dawa.
Sasa kwa nini uliporudi na hukuniambia?
Tuachane na hilo. Naomba unisaidie ili baadaye nije kwako.
Okay, sawa. Unajua Kipapa, mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Na sina ujanja juu yako. Na yote unaonifanyia kwa sababu nimechagua kwenye mapenzi. Basi acha uniumize. Ukiamua kuniliza nilize, ukiamua kunichiti nichiti, lakini mimi upendo wangu kwako bado haujaisha. Sio swala. Shika hii hela.
Asante sana.
Mpelekee mama na mwambie mdogo wako ambaye ni shemeji yangu, mwambie nampa pole sana.
Sawa, nashukuru.
Lakini pia naomba baadaye utokee.
Usijali, nashukuru kwa upendo wako.
Yasitokee kama yaliyotokea.
Haiwezi kutokea.
Wewe unapitaje utawala manyani kwa makaburi kocha huna hela? Una masiala? Unapitaje huko huna hela?
Nisamehe kakangu.
Wewe mimi sela kisela mansela muni sifyagili dela, subiri sasa nikuonyeshe.